Mimi kwa jina naitwa Hakimu Sebastian Mwalupindi, ni mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya Vijijini
Okay.
wa Chama cha Mapinduzi. Zoezi kwa ujumla limekwenda vizuri na vile ambavyo hatukutarajia, ni watu wengi wamejitokeza katika uchukuaji wa fomu. Nikiangalia orodha waliochukua ni 41, manake K ni watatu na M ni 38, na wote waliorudisha fomu ni 41, kwa maana waliochukua wote na zimerudi, wamerejesha wote, wamezileta.
Ndio.
Kwa zoezi kwa ujumla lilikuwa ni gumu, lakini ni zuri. Sisi kila anayekuja tunamtakia heri na baraka na kwenda, kwamba Mungu amsaidie tu. Tumesema ni watu natakiwa kila mmoja kwa kuwa anahitaji agombee ubunge, tumewatakia heri ili waende huko kwa wananchi. Baadaye pale amri itakapotolewa, basi nafikiri kila mmoja atajipambanua alivyo na wananchi wataona nani wampatie. Kikubwa ni demokrasia ambayo imetawala ndani ya chama. Huko nyuma kulikuwa na ukiritimba mno. Watu wengi walikuwa wengi wanaogopa, lakini uhuru wa nchi yetu sasa kwa kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wamemkubali na ndio maana wamejitokeza kwa wingi. Sio kwamba aliyepo madarakani mwanzo wampende, hapana. Kila mmoja anahitaji kutokana na alivyojipima mwenyewe na uwezo wake mwenyewe, anaona anastahili sasa kuwa mbunge. Sisi tumewakaribisha kwamba Mungu atakayemchagua basi ndio huyu tutakwenda naye. Kura za maoni tunaelekea huko, nafikiri muda mfupi ujao mbele yetu, tarehe wanaijua.
Ndio.
Kwa kweli ni zoezi gumu kidogo, lakini tunahitaji kwamba Mungu asaidie, kwa sababu sisi wenyewe baada ya kupata yale majina na kufanya mchakato na kuhojiana nao kama utaratibu ambao umetoka makao makuu, tutafuata ule utaratibu walioweka kwa majina hayo yote yatakwenda mkoani, pia yatakwenda makao makuu Dodoma, watayajaji pia yatarudi. Tumetengeneza mfumo ambao utaratibu wakuu wetu wameuweka. Mimi tu nawaambia, nawatakia heri tuna baraka, kwamba kila mmoja akajitafakari vizuri kujua namna gani atawaambia wananchi wale mkutano mkuu ambao tunao wa wilaya yetu, na pale ndipo watakapowachambua na kuwajua huyu yuko vipi na huyu yuko vipi. Kikubwa wasivunje taratibu zilizowekwa. Nafikiri katibu wangu amewapa taratibu zote ambazo zipo natakiwa zifuatwe. Atakayekiuka au kuvunja taratibu, nafikiri vikao vitafuata namna gani kukaa naye.